Wa dini Wakristo kwa Waislamu kitaifa wamekutana. Walianza wakati wa uchaguzi, kabla ya uchaguzi walikutana tarehe 11 mwezi wa 8 kama mnavyokumbuka, kuhakikisha kwamba wanajitahidi kuchangia uchaguzi uende kwa amani na utulivu. Kwa hiyo kuhubiri, kuhamasisha watu wajaribu kushiriki katika uchaguzi kama haki yao ya msingi, kama wanavyotakiwa na katiba. Kwa hiyo hilo limeenda, lakini pia leo wamekutana kufanya kama tathmini, kumekuwepo na amani. Kwa hiyo wako hapa kwa hilo. Tumesikiliza wawasilishaji wa maada, wapo viongozi wetu wa dini wameongelea katika uchaguzi huu kumetokea ukiukwaji mkubwa sana wa maadili binafsi, yani maadili ya mtu moja moja, ndio kimekuwa tatizo kubwa ambalo inafanya watu wakae watafakari. Lakini pia Jaji Warioba ametutafakarisha vizuri bayana kadiri ya uhalisia uliojitokeza. Kwa hivyo sisi tunachoomba jamii wa Tanzania ni kujua kwamba tunaposema tuna amani, amani inajengwa kama tutazingatia misingi ya usawa mbele ya sheria yetu na kuheshimu sheria zetu na katiba ya nchi yetu. Bila kuheshimu katiba na sheria za nchi yetu kiuadilifu, kwa sababu sio lazima uchungwe na polisi ili uheshimu sheria, kiuadilifu. Bila hilo kwa kweli tutaharibu amani ambayo imekuwepo. Huwezi kumnyima mtu haki yake ya msingi kila mara ukadhani yeye atakuwa anavumilia tu. Itafika mahali kama hasikilizwi, ataanza labda kufikiri aitafute kwa kulalamika. Unakuta watu wana masononeko, watu wana furaha. Mmeona jinsi mwaka huu ilivyokuwa. Uchaguzi umepita lakini watu hawana furaha. Kwa nini? Hawashangilii. Maana yake nini? Kwa hiyo haya yote lazima tuhakikishe kwamba turejeshe uadilifu wa mtu moja moja katika masuala yanayohusu maisha ya wote.
Mimi kwa majina naitwa Sheikh Isa Othman Isa, imamu mkuu wa msikiti wa Maamuru Upanga, Dar es Salaam, lakini mjumbe wa Baraza la Ulama BAKWATA Taifa. Katika ambayo tumeyazungumza, tumezungumzia nafasi ya maadili ya kidini kwenye shughuli za kisiasa. Na maadili ya kidini kama tulivyosema ni sehemu muhimu sana kwa wale wanaofanya shughuli za kisiasa. Kwa hiyo wanasiasa wetu wakiwa wamevikwa nguo ya maadili ya kidini ambayo ni kufanya kwa ajili ya Mungu, kuwatumikia watu, kuwahurumia, kujali shida zao, kutizama maslahi mapana ya taifa badala ya maslahi ya mtu binafsi, haya yatamwezesha mwanasiasa huyu kufanya kazi yake vizuri na kuwahudumia wale aliokusudia kuwahudumia katika namna nzuri. Kwa hiyo vyovyote itakavyokuwa, moja ya changamoto kubwa tulionayo ni hii, sisi kama ViongoziWaDini kuhakikisha tunawaelimisha, tunawafundisha na tunasisitiza viongozi hawa au wale wanaofanya shughuli za kisiasa kufanya wakiwa na maadili ya kidini, kwa sababu hiyo ndio itakuwa njia nzuri ya kutekeleza kazi zao katika namna iliyo nzuri.
Na mazungumzo haya ni mazuri. Binadamu tumeumbwa mimi usipozungumza siwezi kujua unafikiri nini, unafikiri nini juu yako mwenyewe, juu yangu, juu ya nchi. Lakini tukizungumza basi tutaelewana, tutajua ni yapi tunakubaliana, ni yapi tunatofautiana na sababu zake, na kwa kufanya hivyo tutasogea mbele, na mradi tuzungumze kwa kuheshimiana na kwa lugha ambayo ni nzuri. Usizungumze kwa maana ya kutaka kugombana, lakini kwa maana ya kutaka kuelewana. Basi ndio dawa yake. Dawa ya matatizo ni mazungumzo, na mkizingatia misingi ya maisha yenu.
Jeshi la polisi kama makamanda wenzao katika kuhakikisha kwamba amani na utulivu ndani ya nchi yetu unatamalaki. Ni ukweli kwamba kwa watu wa mada zilizotangulia wamezungumzia juu ya swala zima la kuvunjika kwa amani huenda katika kipindi kilichopita na kilichomalizika cha uchaguzi mkuu. Sisi kwetu jeshi la polisi Kama ilivyo desturi ya kila siku, ni kuhakikisha kwamba amani inaendelea kudumishwa, lakini kwa wale ambao wanaendelea kukiuka au kuwa wakinzani wa amani uwepo wake, kazi kubwa ya jeshi la polisi hao ni kuwakamata na kuwafikisha mbele ya sheria. Kwa hiyo tunatofautiana kidogo na wenzetu hawa leo ambao ni makamanda wa kiroho. Sisi kwetu ni makamanda si wa kiroho sana, lakini wa kimwili na akili, kwamba mkinzani yoyote wa haki jinai, jeshi la polisi kwa mamlaka liliyopewa limekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba linapambana na hao watu. Kwa hiyo niseme tu kwa kifupi sana kwamba sisi ni wadau ndani ya nchi yetu na ni chombo ambacho tumepewa mamlaka ya kuhakikisha kwamba amani ndani ya nchi yetu, utulivu, yote hayo yanasimamiwa kwa nguvu zetu zote.